Information Society.
Now, at least 21 business owners at Kericho main stage are counting losses worth millions of shillings after a fire broke out last night, reducing the establishment to ashes. The fire, which started around 10 p.m., caused panic among traders and residents who tried to put it out before firefighters from Finlays arrived and managed to contain the blaze. The cause of the fire remains unknown, with police launching investigations into the incident. Affected business owners, many of whom lost their entire stock and livelihoods, are now calling on the Kericho County government to improve fire response mechanisms to prevent similar disasters in the future.
Wakiniambia kuna moto stage. Kufika nimeshtuka, nimepata nyumba hakuna kitu yoyote yenye nimeokoa. Nimefika nikio, nimepata jirani amenitolea. Nilikuwa na stock hapo ndani kama piece, sijapata. Vitu zangu zimeenda zote, nimebaki hivi venye niko.
Ma blow dry, ma machine zimeenda zote. Si vitu yenye nimeokoa tu ni matowels na kioo yangu zimepasuka huko.
Tungeomba kaunti tafadhali, jambo kama hiyo ikitokezea, hiyo magari ya kaunti iwe ikilala na maji, kwa sababu tungesaidia hata kidogo, hata kama tungeokoa zote, tungeokoa zingine.
Tunashuku ni mambo na stima ndio ilisababisha mambo haya, na manyumba zaidi ya 20 ndio imekuwa affected.
Kajaribu kuja kusaidia, lakini kwa dakika 5 wakawa wameshindwa kwa kukosa maji, wakamaliza maji walikuwa nazo. Wao wakatoka kwenda kutafuta maji, wakaenda for another 1 hour kwenda kurudi. Mimi si kujua sasa sababu juu hawakutoa maji yote ama kujaribu kwa njia yeyote ile kuzima.